Bodi ya Usajili wa Wahandisi inapenda kuwajulisha Jumuiya ya Wahandisi nchini, taasisi na mashirika ya kihandisi, jamii na wafanyabiashara pamoja na wananchi wote nchini kwa ujumla kuwa Siku ya Wahandisi Tanzania mwaka 2020 itaadhimishwa tarehe 3 na tarehe 4 Septemba mwaka 2020. Sherehe hizo zitafanyika katika ukumbi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Dodoma, na maadhimisho ya Siku ya Wahandisi yatafunguliwa rasmi na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Injinia JohnKijazi. Mwaka huu Jumuiya ya Wahandisi Tanzania itaadhimisha Siku ya Wahandisi kwa mara ya 17 tokea ilipoanzishwa. Malengo makubwa ya kuadhimisha Siku ya Wahandisi ni kama ifuatavyo: kuwawezesha jumuiya ya kihandisi kuonyesha jumla umma nini wahandisi wa Tanzania wanaweza kufanya katika kuleta maendeleo ya nchi, kuwezesha umma kutambua michango tunu inayofanywa na wahandisi wa Tanzania katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini, kuwawezesha waajiri wa wahandisi na watumiaji wa huduma za kihandisi kutambua uwezo wa wahandisi wazalendo na kampuni za ushauri wa kihandisi za kizalendo, kuwatambua wahandisi wa makampuni, mashirika ya kihandisi yaliyotoa michango mikubwa ya kihandisi katika maendeleo ya taifa na hivyo kuwahamasisha wahandisi wengine kufanya shughuli zao vizuri zaidi kwa maendeleo ya nchi, kuwatia moyo wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma uhandisi ili wafanye vizuri zaidi katika masomo yao ili waje kuwa wahandisi wazuri zaidi, kufanya vijana washawishike kusoma taaluma ya uhandisi ili waweze kujumuika na wahandisi wengine katika kujenga nchi. Katika mkutano huu zitafanyika shughuli zifuatazo. Kwanza, kutafanyika na kongamano la wahandisi vijana, Young Engineers Forum. Pili, kutakuwa na majadiliano ya kitaaluma katika mkutano wenyewe mkuu tarehe 3 na tarehe 4. Pia kutakuwa na kiapo cha wahandisi wataalamu, Professional Engineers Oath, wale ambao wamepata usajili karibuni watafanyiwa kiapo. Wahandisi wataalamu watakula kiapo cha utii, Engineers Oath, ili kuhakikisha kuwa wahandisi wanawajibika vyema kwenye taaluma zao na wanawajibika katika maamuzi yao na utendaji wao wa kihandisi wa kila siku.
Bodi ina majukumu makubwa matatu na jukumu lingine la nne. Jukumu la kwanza ni kusajili wahandisi. Jukumu la pili ni kuwaendeleza kwa maana shughuli kama mikutano au kufutia mafunzo ya vitendo. Jukumu la tatu ni kudhibiti mienendo ya maadili na miiko ya taaluma, na jukumu la nne ni kutoa ithibati kwa kushirikiana na taasisi ya vyuo vikuu TCU, ili vyuo vinavyotoa uhandisi vinatoa taaluma inayotakiwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo moja ya shughuli za bodi ni kukagua miradi, kuchukulia hatua wahandisi wanaofanya makosa mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ndani ya awamu ya 5 ya uongozi sasa hivi, watu 264 wamechukuliwa hatua kwa makosa mbalimbali, na baadhi yao wamefutiwa leseni za uhandisi, wengine wamepewa onyo, wengine wamepata suspension, na wengine bado wako kwenye uchunguzi.
Usajili.
Maamuzi ya uchunguzi huo yatatoka hivi karibuni. Kwa hiyo jumla watu 264 walionekana na makosa na wameshachukuliwa hatua mbalimbali ndani ya miaka 5 iliyopita.